Wa JKT Queens kuhusiana na mchezo huu.
Anza kuuliza. Sisi nashika kama.
Coach, hongera sana kwa mchezo na hongera kwa matokeo uliyopata.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Imekuwa ni mwendelezo mchezo uliopita dhidi ya Fountain Gate Princess, imeweza kushinda magoli 4-0 na leo umeshinda magoli 4-0. Tafsiri yake ni kwamba timu za Dodoma haziko na ubora wa kiushindani kulingana na jinsi ambavyo mnakuwa mmejiandaa.
Hapana, timu ni bora, lakini kila mtu naamini amejiandaa vya kutosha, lakini quality ya wachezaji ndio inakuja kuamua mechi kama hizi, kwa sababu naamini kabisa kila mtu amejiandaa vya kutosha, lakini ubora wa wachezaji na timu kwa ujumla ndio inakuja kuamua matokeo.
Timu baada ya kupata uongozi wa magoli 3-0, tukaona mkabadilisha aina ya uchezaji, mkawa mnacheza kwenye low block system. Hii ilikuwa ina maana gani?
Cha kwanza tunajua kulingana na hali ya hewa, sisi tumekuja juzi, tumetrain siku moja, lakini hali ya hewa ya Dodoma ya baridi na sisi tunakaa Dar es Salaam kuna joto. Kwa hiyo ilazimika kuna baadhi ya wachezaji tuwapumzishe kwa sababu kuna mechi zingine ya mwisho na siasia. Kwa hiyo tulikuwa tunaambia msiende mkapress juu, tuanze kurudi chini, tukabie chini, alafu wakishaingia kwenye zone yetu basi press kwa nguvu, tuchukue mpira tuende kwao. Ndicho tulichokifanya.
Performance ya Joyce Lema leo ni kama imeendeleza katika kile ambacho ameendelea kukifanya katika uwanja wa leo. Wakati wa maandalizi wa mchezo wa leo, nini ambacho mlikuwa mmezungumza naye? Kwa sababu mara nyingi akiwa kwenye uwanja huu ni kama anakuwa amefunguliwa minyororo yote ambayo anakuwa amefungwa kulingana na mechi zingine.
Hakuna kikubwa, ni Joyce amecheza sana ikiwa eneo la Dodoma. Kwa hiyo ingawa hajapita kwenye timu ya Baobab, lakini amepita Fountain Gate, lakini anaamini huu ndio uwanja wake wa nyumbani. Kwa hiyo anapofika hapa basi anakuwa anacheza, yani anahisi sijui kama ni kitu gani hapo kwa eneo la Dodoma. Lakini yote kwa yote tulizungumza kama kiufundi kwa ajili ya timu nzima, lakini yeye mwenyewe binafsi na watu wa Dodoma wanamjua, na pia ametumika sana kwenye uwanja huu. Kwa hiyo akiona uwanja huu basi anaona kama ndio sehemu yake muhimu kabisa ya kucheza, mpaka watu waone kabisa kama kweli Joy yupo uwanjani.
Hongera sana kwanza, jana ulipata tuzo ya kocha bora wa kike nchini Tanzania kwenye tuzo za BMT. Hongera kwa hilo.
Asante sana, nashukuru sana.
Inawezekana ile tuzo imekuwa ni motivation kwa wachezaji wako, kwa maana kupambania hadhi ya ukocha bora ambao umeupata siku ya jana.
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu nilipopata fursa hiyo na nimefurahi sana, na pia nikapata mchezaji bora chipukizi Winifrida Jerry, na pili nikaja kuwa timu bora ya JKT Queens, ndio timu bora ya kwa wanawake. Kwa hiyo mimi nimefurahi, nimefarijika kwa sababu naamini hiyo tuzo bila ya wachezaji wangu mimi singekuwa kwenye tuzo. Kwa hiyo niliwashukuru na nikawapongeza wale ambao wamepata na timu kwa ujumla. Kwa hiyo mimi binafsi nimefurahi sana, na hiki naona ni mwendelezo wa kwangu kuendelea kufanya vizuri zaidi, kuhakikisha najitoa kwa hali na mali kile nilichokuwa nacho, basi niweze kuwapa na timu yangu, basi na mimi niendelee kuwa bora zaidi.
Kuna taarifa zinasema kwamba msingepunguziwa zile alama ambazo zimesababisha na kutokuchezwa kwa mchezo wa Simba, pengine mngekuwa ni mabingwa.
Kikubwa sisi tulikuwa nia yetu na mazumuni yetu kutetea ubingwa wetu, turudi tena CECAFA ili tena tukatetee ubingwa wa CECAFA ili turudi Champions League. Lakini bahati mbaya ndio hali imeshatokea, kuna tuna jinsi na maamuzi yameshatoka, sisi tunakubaliana na hali, lakini kikubwa tunataka tuoneshe sisi ukubwa wetu uko wapi. Ndio maana tunafanya kila mtu ajue kama sisi ni nani. Ndio maana kwenye mechi zetu hatuwezi kupoteza kirahisi, kila mtu anajua hivyo. Asante.
Kochi, japokuwa mmeshinda, lakini tunaona kama kipindi cha pili mwanzoni kama mlikuwa loose kidogo. Nini ilikuwa changamoto?
Unajua tuliporudi vyumbani tumewaeleza na lakini unajua ukikaa sana ndani ukirudi unataka kufanya kama nzuri kwa sababu hali ya hewa sio nzuri. Lakini kweli kipindi cha kwanza wameanza wakiwa chini, lakini kadri muda unavyozidi kwenda wakaanza kuchanganya na kufanya vizuri. Lakini lengo letu kubwa tulikuwa kuna baadhi ya wachezaji lazima tuwapumzishe ili tukamalize mechi yetu na Siasia vizuri, na ndio maana umeona tumefanya mabadiliko mengi ambao watu ambao walikuwa hawatumiki muda mrefu leo wameingia kwa muda mrefu nao watumike ili timu iendelee kuwa salama kabisa.
Mwalimu, labda kwa kumalizia, kwa kikosi ambacho uko nacho na mmesaliwa na mchezo mmoja tu kumaliza msimu, kuelekea msimu mpya, ina tafsiri gani kwa matokeo ambayo mmekuwa mmepata, lakini pia unatamani kuona eneo lipi likifanywa maboresho ili kuendelea kupata matokeo rafiki?
Ni kweli kuboresha, tutaboresha timu yetu, lakini unajua kama timu hii ni ya taasisi, haina mchezaji yote pro kwa vilabu vingine. Yule ambaye tunaona anastahili kuwepo JKT basi tutafanya naye mazungumzo ili kuelekea, lakini timu sio mbaya. Kwa mimi najiamini timu yangu ni nzuri, kama kujazia basi tutatafuta sehemu chache, lakini sio wote. Lakini naamini robo tatu wachezaji wangu nitabaki nao kuelekea msimu unaofuata.